Inakuwaje si?
Bana, tunashukuru Mungu sana.
Kama kaa umependeza sana mwanangu.
Yeah. One love sana.
Kiba ni ndugu yako na ulishawahi kusema kuwa hamko sawa. Hivi juzi kati tumeona kuna picha ambayo Harmonize aliposti akiwa na Alikiba. Unaizungumziaje picha hiyo?
Sitaki kuongelea sana watu wao kwa sababu tunawapa sana sisi sana kiki, lakini ukiona watu wameungana, Simba aliongea. Diamond anaimba maneno ya yaloishi kila siku. Alisema itafikia wakati msanii wangu mimi utaomba po. Kwa hiyo kaomba po kwa msanii wa Diamond, na ule ni muhaho, kaishiwa maarifa, kaomba picha kwa msanii ambaye Diamond Platinumz alimngarisha, alimvisha, alitumia fedha zake, na leo hii Diamond ameonekana ni msanii mkubwa Tanzania ambaye hashikiki, kwa sababu msanii ambaye alomtoa ndio leo wewe umekuwa unaomba picha tena. Kwa hiyo kaomba picha, tunaita wasanii wamehaha, wameishiwa maarifa, wameungana, sisi kazi inaendelea, ngoma linatamba hilo. Unaambiwa ni mtu wa mchongoma, ukiukata ukatiki.
Lakini watu walitafsiri picha hiyo kama ni kujaribu hivi kurejesha peace, na watu wakawa wanasema kwa kitu ambacho Harmonize amekifanya kitu kizuri.
Hakuna cha pisi, hakuna cha pisi, hakuna cha pisi. Watu sisi wametuchukia, wametumaindi, lakini Simba aliongeaga itafikia hatua msanii wangu mimi ndio mtakaye mpenda, sio mimi. Na hii kweli imeonekana.
Ambaye wa Harmonize.
Itafikia hatua msanii wangu mimi ndio mtampenda. Na imefikia hatua hiyo na bado inaendelea. Atakuwa Rayvanny, atakuwa Zuchu, atakuwa Mbosso. Wasanii ni wengi sana. Diamond ana akili kubwa sana. Ameandaa watu wakubwa sana, watakuwa wakubwa zaidi. Kwa mwisho wa siku Diamond ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa kuanzia maisha binafsi, maisha ya muziki, maisha ya kuwasaidia watu, maisha ya wasanii wake. Anakuwa anaandaa vitu vya mbali sana. Ndio maana watu wengi sana hawawezi kumfikia Diamond kwa sababu yeye ana akili kubwa. Alafu kubwa zaidi Diamond hali peke yake, anakula na watu.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.